Anaona giza.
Giza, na ilitokea tu ghafla, maana anasoma yuko darasa la 6.
Miaka miwili.
Miaka miwili mtume.
Kwa hiyo akawa hasomi tena.
Akawa hawezi kuendelea na masomo.
Ndio.
Lakini alipokuja kwenye mkesha ile juzi unapotest mic kwenye sound check.
Wakati wa test mic tu.
Ndio, kwenye mic tu.
Kabla ya mkesha.
Kabla ya mkesha.
Ndio.
Akaanza kuona pale pale na mpaka sasa naona.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hizo shuhuda, njoo, njoo. Na huyo kijana. Njoo, nataka muone. Huyu amepona.
This one is healed.
Kabla ya mkesha siku ya Alhamisi nilienda kutest mic.
Before the overnight, I just went to test the mic.
Na test tu mic. Mama alikuwa haoni.
I was just testing mic.
Alikuwa haoni kabisa.
Kwa hiyo mnamshikilia.
Ndio, kaka yake ndio tumekuja wote, alikuwa anamshikilia.
Yuko wapi kaka yake?
Yupo pale.
Mwambie njoo.
Hasani njoo.
Kimbia Hasani. Nani mtenda miujiza? Na wewe unapokea leo kwa jina la Yesu Kristo.
You too, you are receiving today in the name of Jesus Christ.
Nani mtenda miujiza? Huyu alikuwa haoni miaka miwili. Wewe ndio ulikuwa unamshikilia?
Ndio.
Ulikuwa unamshikaje? Ndio mnaenda naye. Umetoka Chunya Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo unamshikilia.
Ndio.
Alianza kuumwa akiwa anasoma.
Ndio.
Darasa la 4.
Akaacha kusoma.
Akaacha kusoma. Akiwa anaenda shuleni wanamweka kwenye darasa la watoto wahitaji maalumu.
Ha?
Kwa hiyo haoni kabisa macho. Mpaka siku zingine anashindwa, anashinda ndani.
Ndani.
Kwa hiyo juzi pale tulipokuja ulipokuwa unasema tunajaribu, tunajaribu, ndipo alipoanza kuona.
Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani mimi sijaenda kwenye mkesha, nimeenda kujaribu mic. Kuna watu waliwahi toka wiki iliyopita wamekaa pale.
People came last night.
Yesu anawatendea.
Jesus is doing for them.
Sasa huyu anaona.
Anaona. Tena anaitwa Lameck Christopher Mwaipungu.
Anaitwa nani? Lameck. Unaniona?
Ndio.
Na nimeshika nini?
Maiki.
Hii ni ngapi?
1, 2, 3.
Nifuate tuone. Alikuwa haoni miaka miwili, mtoto wa shule.
He was unable to see for 2 years.
Nani mtenda miujiza?